Wetu wa Mwanza tuna hospitali za rufaa za kanda mbili, lakini tuna hospitali za ngazi ya rufaa ya mkoa mbili, na kati ya hizo moja ndio ya serikali. Lakini katika ngazi ya hospitali za halmashauri tunazo hospitali 21, lakini kati ya hizo 17 ni za sekta binafsi. Kwa hiyo tuna vituo 50, lakini kati ya hivyo tuna vituo takriban karibia 10 na kitu ambavyo ni vya private sector. Tuna zaidi ya zahanati 300 katika mkoa wetu wa Mwanza, lakini kati ya zahanati 357 zinatokana na sekta binafsi. Tunazo kliniki 42 katika mkoa wetu wa Mwanza, na kati ya hizo 35 ziko ndani ya Ilemela na jiji. Kwa hiyo baada ya takwimu hizo, niwaombe wenzetu sekta binafsi, naona kwamba ukiangalia vituo vingi wanawekeza katika maeneo ya mjini, na azima ya serikali ni kusogeza huduma karibu na wananchi. Kwa hiyo niwaombe sekta binafsi kwa kushirikiana na serikali tuone fursa katika maeneo ambayo ni magumu kufikika, ili tuweze kusogeza hizi huduma kwa wananchi ili waweze kupata huduma hizi kirahisi. Chini ya uongozi mahiri wa rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, katika sekta ya afya tu tumeona kuna ongezeko kubwa sana la bajeti ya vifaa tiba na dawa, lakini hususan katika kuboresha huduma za kibingwa. Kuna vifaa vya kisasa ambavyo vimenunuliwa katika hospitali zetu za rufaa ambavyo kwa kweli sasa hivi unaweza kupata kufanyiwa vipimo hivyo na ukapata majibu kwa urahisi na ukapata tiba stahiki kwa wakati. Lakini tunashukuru serikali yetu vile vile imeongeza ajira kwa watumishi sekta ya afya. Kwa mwaka uliopita mkoa wetu wa Mwanza tu tulipata ajira zaidi ya 300. Kwa hiyo ni pamoja na kwamba mahitaji bado ni makubwa, lakini serikali inaendelea kuongeza, na hivi sasa tunategemea tena kupata kibali cha kuajiri watumishi wengine ili kuweza kupunguza mapungufu yaliyopo. Bado tukiangalia tuna miundombinu mingi sana ambayo imeboreshwa katika sekta ya afya. Kwa mkoa wetu wa Mwanza tuna zahanati zaidi ya 60 ambazo zimejengwa kwa kipindi hichi cha miaka miwili cha serikali ya awamu ya sita. Lakini tuna vituo zaidi ya 30 ambavyo vimekarabatiwa na kupewa hadhi ya kuweza kutoa huduma za upasuaji wa dharura katika mkoa wetu wa Mwanza. Ndugu mgeni rasmi, vile vile huduma za kibingwa zimekuwa zikiongezeka tu. Sasa hivi ukiangalia katika hospitali yetu ya rufaa ya mkoa ya Sekou Toure tumepanua kuongeza huduma za kibingwa, lakini kwa kushirikiana na Bugando sasa hivi tumeongeza huduma nyingi ambazo zilikuwa hazipatikani katika kanda yetu ya Ziwa, lakini na katika mkoa wetu wa Mwanza. Kwa hiyo ninatoa shukrani za dhati kabisa kwa serikali yetu ya awamu ya sita kwa kazi kubwa ambayo wanaifanya kuhakikisha kwamba wanajenga mazingira rafiki kwa sisi watoa huduma sekta ya afya.